Okay, ujambo, hebu kidogo, ujambo mtazamaji, kwa majina naitwa Okhwa Lupao, spika wa bunge la mwananchi Bungoma County Mashinani. Niko hapa Paspark, hii stage yenyewe penye tunakutana watu aina, yani kila mtu. Vile mnajua kuna kitu ambacho inaendelea hapa nchini kwetu, madaktari wamekoma. Lakini kuna watu ambao wameumia, wengine wamekufa, lakini kuna hapa madugu zetu ambao wanachangia sana uchumi wa nchi yetu hii, wale wenye sekta ya bodaboda. Nataka pia watuambie wako affected namna gani na hii mgomo ya madaktari. Karibu ndugu, labda jina tu na utuambie.
Kwa majina ni Michael Nyongesa, mwana bodaboda wa Langalanga Stage. Sisi tuko sawa hapa, tunajipanga na kazi vile tunaweza endesha uchumi wa Kenya na kusaidia familia zetu. Kitu cha kwanza tukiongelea upande wa mambo na mgomo wa madaktari, umeathiri cha kwanza nchi mzima, cha pili umewaathiri wenyewe sababu pia wana mwili wanagonjeka. Cha tatu, sekta yoyote ambaye inashughulika na mambo ya matibabu inaleta shida kwa sababu wanashughulika na uzima. Walienda shuleni kwa ajili ya uzima wa wanadamu. Sasa wakiweka mgomo na waseme hawatalegeza, hiyo ni kudhulumu maisha ya wanadamu ambapo walienda shuleni kwa ajili ya hiyo maisha. Hiyo ni mambo ya kwanza. Jambo la kwanza lenye mimi naweza sema, ingekuwa heri wasikize vile rais aliongea, akasema yeye ako na shilingi 70,000 ya kulipa, warejee kazini. Kama ni kuajiri, wakubali, wachukue hizo pesa, watengeneze mambo yao kulingana na vile wananchi pia wanaendelea kuumia. Jambo la pili, sekta yetu ya bodaboda huwa tunakuwa na ajali kwa wakati mwingine ile ambaye haijaambia wewe ya kwamba unaweza kukutana na ajali. Inafaa daktari ahudumie mwananchi ambaye amepata ajali, kama wenzetu wamepata ajali katika hii nchi sehemu mbalimbali. Lakini inapatikana ya kwamba madaktari wanatembea katika barabara wakisema hawawezi kurejea kazini mpaka lazima wafanyiwe vile wanavyotaka, na hayo yote inaumiza nchi na inaathiri wanadamu, na pia hao ni wanadamu. Ingekuwa heri wasikize matakwa na maoni ya rais vile alisema, na wapange mambo yao yaende vile inastahili kwa wakati wake. Sisi kama wananchi wa Bungoma tunashukuru rais kwa kuamua ya kwamba ako na pesa ya kuwalipa madaktari kiwango kile. Nao pia wangesema ingekuwa heri ikuwe kiwango hiki ili waafikiane na warejee kazini kuliko kusunguka huku kwa mabarabara kana kwamba hawajielewi na ni watu ambayo walienda kwa darasa kuhudumia wananchi. Mimi ni Michael Nyongesa, mwana bodaboda Bungoma.
Asante, labda pe mic, kuja songa hapa mbele ndugu. Kuja songa mbele. Ndugu, labda wewe.
Asante sana kwa majina, naitwa Barasa wa Simiyu, ukipenda Dennis. Kuhusu mgomo wa madaktari, mimi upande wangu naona kwamba madaktari wanakosea, kwa maana mara mingi pesa haitoshengi. Hata wakisema wape hata milioni 10 10 kila mtu, bado wanahitaji ingine. So unajua pesa katika lugha yangu ya Kibukusu wanasema chilingi chizilingi busa. Naona hata bakamwa hata wampe pesa gunia moja atahitaji ingine. Pesa haina mwisho ndugu yangu. Kenye kiko daktari wetu angekuwa tu watu wazuri kama Wakenya wetu waridhike na Kenya wamepewa kiwango kenye wamepewa. Na zaidi ya hiyo pia hata wanakumbuka siku walipokuwa katika training ama katika college wakisomea udaktari. Walikuwa watu wengi sana. Sasa unajua unapopewa na katika watu wengi wewe umepata kazi. Badala ya kufanya kazi unaanza kucomplain unataka pesa mingi. Unajua akikusimamisha mwingine huyo mwenye ulikuwa naye kwa college hajapata kazi atachukua hiyo nafasi yako. Ama sijui kama unafikiria kitu kama hiyo. Alafu kitu ya pili, unajua kukoma kwa madaktari kumeaffect sana sisi kama wananchi wa Kenya kwa sababu hizi public hizi nini private hospitals sina tu pesa mingi sana bwana. Yaani homa tu pekee unashtukiwa na unatibiwa unapeana title deed shamba mzima kutibiwa homa. So naona hiyo inaumiza wananchi wa Kenya kabisa.
Sasa madaktari watumie utu bwana. Pesa haitoshangi. Kila siku wanalalamika wanataka pesa, wanataka pesa. Yaani ama mimi ndaambia rais awafute bwana, aandike watu wengine. Asante bwana. Kwa majina naitwa Baraza wa Simiyu. Asante.
Jinsi ilivyo sasa hivi, madaktari wamegoma, wagonjwa wanateseka, wengi wanashindwa hata kupata ile tiba ambayo wanahitaji wapate. Unakuta kwamba mtu ako na malaria tu, ile ugonjwa kidogo, lakini kwa sababu hakuna madaktari, wagonjwa wanazidi kufa. Hata hivi tunavyoongea hivi, wengi sana, kama jana niliona mwingine, kwa sababu hakukuwa na madaktari katika ile referral hospital, alikimbizwa huko apate tiba ya haraka, lakini hakupata. Sasa kama wananchi wa mji wa Bungoma, tunaona kwamba serikali kuu na serikali ya kaunti lazima waajibike kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki yake ya tiba jinsi ilivyoratibiwa katika katiba yetu. Lazima serikali ikae chini na madaktari waweze kujadiliana, kama ni ile CBA yao walidiscuss wakaelewana kwamba walipwe ndiposa warudi katika kazi. Serikali haingewapatia hiyo ahadi. Kama walipeana hiyo ahadi, ni lazima watimize hiyo ahadi, ndiposa hawa watu nao pia waweze kutimiza ama kufanya kazi jinsi ambavyo wanatakana wafanye.
Alafu ndugu, niko na swali moja tu.
Uliza.
Wewe kama mtu yule ambaye anatoka hapa kwa sekta ya taxi, wewe mwenyewe umeathirika kiaje na huu mgomo?
Yeah.
Wewe mwenyewe ama mandugu zako wale mnakaa nao hapo?
Unajua katika sekta ya taksi sisi huwa tunaitwa kila mara kwenda kuchukua wagonjwa, kuwakimbiza hospitali. Sasa unakuta kwamba unakimbia kwenda kuchukua mgonjwa, lakini hauna mahali penye utampeleka. Unakuta kwamba kuna familia zingine ambazo ziko katika hali ya upweke. Ukisema kwamba aende katika hospitali ya kibinafsi hawezi, na mgonjwa ambaye yuko mahali pale ako katika hali mbaya, lazima apate tiba. Sasa tunashindwa tukighadhabika mno, kwa sababu unakuta mtu ameteseka, hauna vile ambavyo unaweza ukamsaidia, hakuna daktari, pesa nazo ndo hizo, taxes zimekuwa mingi, pesa mfukoni hakuna. Sasa unakuta watu wanazidi kuhangaika, watu wanazidi kuteseka, matibabu hayapo, ingawaje tuko na madaktari, vifaa za kutibu ziko, madawa zipo, lakini bila ila advice ama bila mwelekeo wa daktari, mwananchi wa kawaida hawezi jua kwamba utatumia dawa gani ndiposa uweze kupata tiba.
Asante sana mtazamaji, huyu amekuwa ni mkazi wa.
Kuhusu huu mgomo ambao unaendelea wa madaktari, maoni yangu ni kwamba serikali pia wakae pamoja na hao madaktari na waelewane. Na madaktari pia wanaposaidiwa na serikali, ni jukumu lao wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi na passion, wafanye kazi na upendo, wafanye kazi kwa kujitolea, kwa sababu serikali ndio imewafunza. Kwa sababu hakuna mtu amepata zile practical zote wanapata katika hizi hospitali za serikali. Kwa sababu sasa serikali ina mkono ndani, wafanye kazi na wakubali. Kwa sababu wanaposema hawa interns ni ule mtu ambaye ameshafunzwa lakini bado hajashika kazi vizuri, bado anaendelea kufunza. Interns ni mtu ile mshahara ambao unapewa inaitwa stipend. Stipend ni ile kitu inakusaidia kujimudu, hiyo sio mshahara. So unapopewa stipend kama maybe ya shilingi 70,000 80,000, kubali, alafu mwisho utaandikwa kazi na ufanye kazi kwa bidii. Asante sana.
Asante sana. Tuko live. Hebu ndugu, tuambie kuhusu mgomo imewapelekaje kama watu wa sekta ya bodaboda hapa stage Bungoma?
Kwa majina naitwa George Wekesa, mimi ni boda Bungoma. Hii mambo ya mgomo kusema ukweli imefanya watu wanaumia sana. Kwa sababu ukienda hospitali kama Bungoma Referral District hakuna daktari hata mmoja. Mambo imesimama tu. Na kwa hii ma health center ndogo ndogo kama Bumula, Kabula, ukiangalia madaktari hakuna. Na sisi watu wa Kenya ama watu wa Bungoma tunatumia hizo hospitali za public sana. Hatuna pesa ya kutupeleka katika kama Life Care ama Elkonuvio, hatuna pesa ya kuenda hapo. Na kwa ukweli president inafaa achukulie hii kitu, asiichukulie msaa ama aseme tu hadi hao watu warudi tu kazi.
Akae chini na union ya watu wajadiliane, aone shida iko wapi, kwa sababu watu wakigoma lazima kuna sababu, na hiyo sababu lazima aichukulie vile anaweza kuitatua, sio kusema aiwekee kiburi na asema ati hawa watu wako na kazi ingine. Mtu anaweza kuwa na kazi tatu, kazi nne, lakini kuna kazi moja muhimu yenye huwa anafanya. Sasa sisi wananchi wa chini ndio tuko tunaumia, sio madaktari, kwa sababu hao wana mishahara yao. Na sisi ndio tuko tunaumia.
Okay.
Sasa naomba rais ajaribu awezavyo hao watu wakae chini wajadiliane, watoe hii mgomo ili sisi tuendelee kutibiwa.
Labda swali la mwisho. Wewe nao unaweza ambia madaktari namna gani? Kwa sababu hao madaktari pia ni watu. Wakuwe na utu, warudi kwa kazi, ama lazima wapewe hiyo pesa yao ndio warudi kwa kazi?
Madaktari kitu yenye naweza kuambia, ikiwa hii serikali itakubaliana nao kwa mazungumzo, warudi kazini wafanye na watalipwa pesa zao kulingana na vile union itawaambia.
Asante sana. Ni Okhwa Lupao, tuko mashinani, Bunge la Mwananchi, kazi yetu ni kutoa sauti ya mwananchi. Asante sana.
Thank you.